Zile za chini chini zinaeleza kwamba mchezaji Kennedy Musonda, Mzambia huyo, hayupo tena kwenye rada za kubakia ama kusalia pale klabuni, na huenda dirisha dogo wakamkatilia mbali.
Sintashangaa.
Ni kwamba imekuwa sasa Musonda hana tena umuhimu pale klabuni, au amekuwa ni butu, au anahitajika sasa kwa level ya Yanga, anahitajika mtu zaidi ya yeye. Nimesikia tena za ndani zaidi zinasema sasa hivi mazungumzo yamenoga na Mabululu. Allah, wewe wewe Mabululu.
Cristovao, Agostinho, Mabululu. Hatari. Mimi nitarejea pale pale kwenye pointi yangu ya kwanza kwamba Yanga kwa sasa wapo kwenye project yao.
Ndio. Ndio.
Ukishakuwa kwenye project lazima utafute classes, madaraja, na madaraja atakutafutia qualities, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mchezaji ambaye ni bora. Yanga waliwahi kuwa na Haji Mwinyi Mngwali, fullback ya kushoto.
Ndio. Haji Mwinyi Mngwali, vizuri kabisa.
Unamkumbuka? Alionekana kuwa bora sana. Lakini hakuna mtu wa Yanga anamkumbuka Haji Mwinyi Mngwali.
Kabisa.
Lakini kwa Yanga ile alikuwa ni the best.
Kabisa kwa wakati huo
Yanga alikuwa na mtu anaitwa Stefan Mwasika kwa nafasi ile ile.
Mwasika. Unawakumbuka sana watu.
Unakumbuka watu? Yule mjeda yule alikuwa anamwaga maji sana, lakini kwa wakati ule alikuwa the best.
Vizuri. Sana.
Yanga kwenye nafasi ya kushoto walikuwa na Joyce Lomalisa.
Ndio. Mutambala.
Yaani mpaka watu wengine wanajiuliza anamwachije Lomalisa na mtu wa aina gani?
Anamwaga maji. Walimuita waziri wa maji.
Na alikuwa hakuna mtu mwenye ball control kwa Young Africa alikuwa anamzidi Lomalisa kwa wakati ule. Hayupo. Utanitajia yoyote. Na kama kuna mtu yupo anaweza kanitajia nani mwenye control kumshinda Lomalisa kwa wakati ule. Control.
Lomalisa alikuwa anamwaga sana maji.
Acha mwaji, ball control. Unajua ball control, yani uwezo wa kuuchezea ule mpira na ukauamrisha ufanye kitu. Lomalisa kwanza kufanya chochote kwenye ule mpira.
Alikuwa na uwezo huo.
Yaani Lomalisa ni kama Marcelo alikuwa.
Ndio.
Unamkumbuka Marcelo yule wa Real Madrid?
Ndio. Wa Madrid.
Uwezo wake kuchezea mpira ndio alikuwa Lomalisa vile. Ubora wake Yanga wasema no, inatosha kwa wakati huu. Tunashukuru kwa mchango wako. Tumemuona mtu mwingine ni bora zaidi ya wewe. Ndio project ilivyo. Kwa hiyo kila siku unamtoa mtu unamleta mtu mkubwa zaidi.
Ndio.
Sasa ukimtoa mtu mkubwa ukaleta mtu wa kawaida, maana yake project yako hauko nao serious.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga endapo atamwacha Musonda, daraja yake limeshaisha.
Ndio.
Yaani Musonda sio mtu wa kucompete tena na watu wengine ambao wako pale.
Kama ni wakati sahihi sasa.
Yaani yule alikuwa aende kwenye timu nyingine akaanze tena upya kwa daraja lake apeleke timu nyingine. Yaani ukimleta Mabululu, kila mmoja anamjua Mabululu CV yake, si ndio?
Mabululu kabisa.
Kila mtu anajua CV ya Cristovao, si ndio?
Ya Mabululu. Ndio.
CV yake. Yanga ukimpata Mabululu, awe itakuja kukliki, hawaja kliki, tunajua ile ana class fulani ambayo iko zaidi ya Musonda.
Ndio. Ndio. Tayari ni Mabululu yani.
Umenielewa? Kwa hiyo kwa project ya Yanga ukimwacha Musonda alafu kaenda kumchukua Peter Passion, tutakushangaa. Sasa huyu naye vipi?
Musonda ikatokea kama ameachwa au watakatwa ama hawatoendelea naye tena, ili abaki Tanzania, Musonda Kenneth atakuwa acheze timu gani? Yaani panga pangua anapata namba.
Yoyote tu.
Kwani kuna timu nyingi.
Inategemea na mahitaji ya timu.
Wewe tu unavyoona, yani yule kwa Musonda huyu asipokuwa Yanga akiamua kucheza NBC Premier, huyu bana labda Ken Gold ndo inamfaa, labda Singida Black Stars inamfaa, au Simba pale, huyu Musonda panga pangua anapata namba.
Hapana. Ken Gold atakuwa ameshuka sana. Mimi kwa sifa za Musonda kama mchezaji akienda Azam anaweza kawasaidia.
Azam.
Yeah, yani Musonda kwa sifa zake, kasi, bahati ya kufunga. Unajua sometimes striker lazima pia na huwe na uwezo wa kuwa na jicho la kufunga.
Bahati wa kufunga.
Azam anaweza kawasaidia kitu kwa sababu Azam waliwahi kuwa na mtu anaitwa aitokea Misri, ni Mkongo, juzi tu hapa.
Nyakati gani
Nataka kumsahau tena.
katokea?
Kipo kijeba fulani hivi, striker. Kulikuwa wawili, mmoja mrefu mwingine kijeba fulani. Kijeba yule mrefu akaondoka kabaki huyu alitokea Zambia.
Baki Zambia.
Nitamkumbuka jina lake. Yupo alikuwa na vile rasta fulani hivi. Nitamkumbuka. Wasikilizaji wetu watatusaidia. Yaani wanataka kumsahau.
Kacheza msimu gani?
Striker position.
Akacheza msimu gani?
Juzi tu hapa. Juzi tu hapa.
Mzambia.
So ni Mkongo, lakini alikuwa anacheza ligi ya Zambia.
Ni Mkongo.
Tamkumbuka.
Jina linakuja linatoka.
Ana tege fulani hivi mweusi.
Ewa,
Mwingine ni mrefu. Si maisha haya. Okay, sawa, tutawakumbuka.
Kwani unasema mwingine huyu mwingine mlikuwa ni ndugu, kwani walikuwa ndugu?
Mwingine mrefu. Hapana, yani mmoja alikuwa ni striker fulani hivi ambaye kimo chake, yani mipira ya juu inakuwa kifuani. Nitawakumbuka. Na wasikilizaji wetu watatusaidia. Wapo mastriker wawili Azam wamewakata hivi karibuni hapa.
Okay. Kwa hiyo
Walikuwa wachezaji. Kwa hiyo akienda pale ana no Idris Ilunga Mbombo. Unamkumbuka Idris Ilunga Mbombo?
Idris Mbombo.
Huyo ndio mfupi.
Idris Mbombo.
Sawa? Unamkumbuka Idris?
Vizuri kabisa.
Idris Ilunga Mbombo ametoka ligi ya Misri, amewaka, amekuja hapa. Kila kipambana wapi? Kila kipambana wapi? Huyu mwingine nitamkumbuka pia.
Hivi Mbombo kacheza msimu gani? Mbona kama muda kidogo.
Mbombo si ni juzi juzi tu hapa Yaani misimu ya 2020, 21, 22 ya michezo 23.
Juzi juzi mwaka gani? Hii Mbombo sitoka haja Faidi Maganga ndo msemaji.
Ni juzi tu hapa Idris Ilunga.
Mbombo.
Ilunga. So Kipre.
Shakuelewa. Achana kina Baru wala Cheche hapana.
So Kipre Baru wala Kipre Cheche. Kwa hiyo hawa watu walikuja kuonyesha utofauti au kuleta quality kwenye kikosi cha Azam.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu Musonda kwangu mimi kwa nafasi na sifa zake, akienda pale Azam anaweza kaiboost ile timu na akamboost yule Junior Blanco na wengine kujua kwamba okay, tumeletewa changamoto.
Ndio. Azam pale anapata namba na akaisaidia club. Ndio. Akawawasha gari. Bana, bao pekee la Rashid Chambo dakika ya 3 tu ya mchezo limetosha kuipa KMC ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara jioni ya leo uwanja wa halmashauri ya manispaa Kinondoni KMC, maarufu kama KMC Complex Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Kwa ushindi huo KMC anafikisha alama 14 na kusogea mpaka nafasi ya 6, wakati Namungo FC inabaki na pointi zake 9 nafasi ya 12 baada ya wote kucheza mechi 10.
KMC amepata mpaka nafasi ya 6. Unajua KMC ameshinda michezo miwili mfululizo.
Mfululizo.
Kashinda ugenini dhidi ya Prison.
Namungo akapoteza la Simba, amekuja kushinda juzi hapa kacheza nani?
Namungo alitoka sare.
Kamfunga mtu mmoja bila bana.
Alimpiga Pamba, alimpiga Pamba.
Pane Pamba afu leo kafungwa tena na KMC.
Alimpiga Pamba. Ugenini.
Genini.
Namungo anashinda nyumbani. Ugenini anapasuka.
Alafu huyu Namungo mechi yake na Pamba kachezea wapi? Si Ruangwa?
Ya mchezo wa Ruangwa? Ni Ruangwa.
Ruangwa.
Ni Ruangwa, Ruangwa.
Ruangwa, wacheza saa 1 usiku, si ndio?
Ni Ruangwa Lindi. Yaani
Mbona wanamleta sana Dar es Salaam? Kwani asingemalizana? Ili kwa nini Namungo asicheze na Simba akamalizana na KMC ndo akarudi nyumbani? Yaani unajua Simba kacheza naye, hiyo ni back to back. Kacheza na Simba Dar es Salaam pale pale KMC. Kasafiri kaenda kwa kabili, kaenda Ruangwa, kaenda kwa kabili Pamba.
Unajua
Alafu karudi tena leo kacheza Namungo.
KMC alitokea wapi wakati anakuja kucheza na Namungo?
KMC ametokea Mbeya kampiga Tanzania Prisons mbili.
Ametokea Mbeya. Pamba Jiji ametokea wapi kuja kucheza na Namungo?
Alitokea si Kagera.
Ametokea Kagera? Hapana, ametokea ni nafikiri ni ametokea Mwanza.
Pamba. Ametokea Mwanza nyumbani.
Yeah.
Akaenda Ruangwa Lindi. Ndio akaenda kuchezea kipigo.
Yeah. Nafikiri ni hivyo.
Kwa sababu ndio.
Unajua mimi ninachokitazama, usimtazame Namungo peke yake. Tazama ruti za wengine pia.
Ndio.
Namungo kutoka Ruangwa kuja Dar sio sawa na kutoka Ruangwa kwenda Mwanza.
Ndio.
Ruti hiyo.
Hebu hesabu Mwanza tu Ruangwa wanapitia, unajua si lazima uje Dar,
Kaka, hiyo unajua ni Lindi. Hiyo ni Coastal City.
Si lazima uje Dar es Salaam. Utajua unakuja na SGR, unakuja na ndege, lakini lazima uje Dar.
Yaani uje Dar alafu upitie Mbagala, Kibiti
Ndio. Ndio uanze safari ya kuelekea huko.
kutafuta Lindi.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo ni safari ndefu sana.